Vile ndugu yangu mpendwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake tukufu adhimu kabisa anasema Subhanahu wa Ta'ala, hasa anapozungumzia hawa ambao tayari wameshaathirika na maradhi yoyote, ikiwa ni virusi vya korona au mengineyo. Allah mtukufu anasema mwelekee yeye Jalla Jalalu kwa dua, kwa kumjua, kwa kumwelekea, kwa kumnyenyekea. Akasema Subhanahu wa Ta'ala wakati Muislamu anapokuwa amepatwa na maradhi yote, wa idha maridtu fahuwa yashfin, na pindipo ninapopata maradhi basi hakuna mwingine ambaye atanishafi, ataniafya, atanirudishia afya yangu isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwelekee Allah mtukufu kwa dua. Kwanza kabisa akukinge kama hujaathirika, lakini kama umeathirika, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, na pindipo waja wangu watapokuuliza ewe Muhammad kuhusu mimi Allah, basi waambie nipo karibu nao, najibu naitikia wito yule ambaye ananiomba pindipo pale tu anaponiomba ile dua. Kwa hivyo mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judhami wa min sayyi al-asqam. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akushafi. Allahumma rabban nas adhhib al-bas ishfi anta shafi la shafiya wala kafiya wala muafiya illa an shifa la yughadiru saqama. Usiache kabisa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua akushafi kama hujaathirika, akukinge kama umeshapata basi maradhi yoyote yale, basi Allah subhanahu wa ta'ala akushafi, kwani yupo karibu na wewe na dua yako bila shaka ataitikia.